Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linawashikilia watu 15 wanaotuhumiwa kuvamia msafara wa mkuu wa wilaya ya Karagwe na kumjeruhi diwani wa kata ya Nyakahanga Charles Bechumila kwa silaha za jadi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Augustine Olomi amesema wanaendelea na msako katika kijiji cha Kashanda ambapo uvamizi huo ulitokea ili kuwakamata watuhumiwa wanaodaiwa kuhusika na tukio hilo. Junior Mwemezi anatupasha zaidi.
Miaka miwili iliyopita tukiwa hapa katika eneo la Kashanda, kata ya Nyakahanga, wilayani Karagwe, tulionyesha mgogoro uliokuwepo baina ya wafugaji na wakulima, na hatimaye waziri mwenye dhamana William Lukuvi akiwa katika kipindi cha Mizani cha Azam TV alimwagiza kamishna wa ardhi kufika katika eneo hili la Karagwe ili kuweza kutatua mgogoro huu uliopo baina ya wafugaji na wakulima. Lakini hapo jana mkuu wa wilaya Karagwe Godfrey Mweluka akiwa katika shughuli zake na akieleza kuwa yeye nia yake ilikuwa ni kukutana na wananchi ili kuweza kusikiliza kero mbalimbali. Ilitokea ghasia ambapo kamati ya ulinzi na usalama ilishambuliwa kwa mishale na hatimaye diwani huyo kujeruhiwa kuchomwa mshale sehemu ya shingo. Na kutokana na hili sasa, jeshi la polisi tangia jana usiku majira ya saa 7 limeweka kambi katika maeneo haya ya Kashanda wilayani Karagwe na wamefanikiwa kukamata mifugo kadhaa ambayo ilikuwa ikichungwa katika maeneo haya kinyume cha utaratibu.
Miongoni mwa kero zilizokuwepo ni kero ambayo ilitokana na bwana mmoja anaitwa Sililo Kamianda ambaye amejimilikisha eneo bila sheria yoyote, kwa maana ametoa eneo, amenyang'anya wananchi zaidi ya ekari 152 na eneo hilo amelizingira na mtu yoyote haruhusiwi kupita kwenye eneo hilo. Akionekana mtu yoyote anapigwa mapanga, anapigwa mikuki. Yule bwana alikuwa na taarifa ya mkutano huo na alifahamu kwa hicho anachokifanya. Kwa hiyo tulipoenda katika eneo lile walikuwa wameshajipanga, wakati sisi tukiwa hatuna taarifa. Tukawa tunakagua ile mipaka, kumbe mle kwenye mipaka wao walikuwa wameweka askari wake, ndio hao waliweza kurusha mishale, lakini kwa sababu diwani walikuwa wanamfahamu, basi inaonekana walikuwa wamempania sana diwani.
Augustine Ulomi, yeye ni kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa huu wa Kagera, anabainisha kuwa hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria na jeshi la polisi litahakikisha linaimarisha usalama katika maeneo haya.
Na tungependa hili tukio likawa ni mfano, kwa sababu wilaya Karagwe imekuwa na matukio aina hii yanayofanana fanana ya watu kujichukulia sheria, kufanya fanya mambo ya kipuuzipuuzi ambayo ni kinyume na sheria na katiba mama ya nchi yetu. Kwa hiyo tungependa hili tukio watu wakajifunza katika hapa, na niwaambieni mtindo utakuwa ndio huu huu, ufanye sehemu yoyote ile hutalala.
Nimefika katika hospitali teule ya Nyakahanga ambapo amelazwa diwani huyo aliyejeruhiwa na kukutana na katibu wa hospitali hiyo ambaye amethibitisha kumpokea mgonjwa huyo.
Hospitali yetu ilimpokea akiwa na majeraha hayo na kumpatia huduma, akashonwa na sasa amelazwa hapa hospitalini.
Kutoka hapa katika eneo la Kashanda wilayani Karagwe, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.